Namba sita ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii, na niwatoe mashaka wanayanga, maanake nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba sita. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Chuku, naona mmemwandika sana, ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chuku. Namba sita ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili, top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe kule. Sasa hivi Al Ahly hayupo, kwa hiyo ni gombania goli, hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia kule, bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida anaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe na wanajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana, waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja mtatushikia mbali ndugu zanguni. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizofanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute hapa. Unaona kabisa yani. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo. Sisi hakuna tunayemhofia tena huko Champions League. Al Ahly mara katikati kama inaweza kidogo, mara katika barua kafu mara kidogo sijui na ina nini atakurudi na nini, tumebakia wenyewe. Lango lipo wazi. Tutagombea goli huko. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko Avic Town sasa hivi anapiga pasi tu. Na akatazama ule uwanja safi, pasi zinaingia tu. Sasa hivi engineer alikuwa anatumia hapa, engineer alikuwa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba sita. Mpo kwa mbali, mnaweza mkaona kidogo eh? Pasi anapiga yule shilingi sita. Ah, basi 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 engineer. Hatari. Top number 6 yani anaweka huko anaweka huko hatari. Shilingi sita amekaa kikao na Diarra, huyu namba sita amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza six yetu ikipiga back pass, Diarra punguza dola 100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua dola 100 mfukoni. Yeye akisha turn tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shauri uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee pia ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Itakuja mechi hapa huu msimu. Yaani sisi tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani jamani jamani. Maana mtu akaandika tu Yanga mmesajili washambuliaji wengi wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hawa wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa lineup. Roy Kudunde kiona benchi, Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza, mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu wewe ndio timu yako Yanga ya wiki ijayo anacheza nayo. Akwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini jina nalirudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka.
Ah, Mwenyezi Mungu fundishe kunyamaza. Lete maswali bwana.
Vipi Mzize na tarajia kuona mwanzoni mwa msimu?
Swali zuri sana. Mimi ripoti ya mwisho daktari alionipa aliniambia viumbe hivi vitarudi uwanjani Disemba, lakini tumegundua Mzize na Job ni extraordinary, yaani recovery yao sio recovery ya kawaida. Mwezi wa 10 Yanga ina mechi na nani? Ratiba si mmesoma ya ligi nyie? Wamo extra mshajua tayari wamo, ni wale zetu zoezi watakuwemo. Extraordinary human beings, yani recovery yao imetushtua. Kwa hiyo ile Disemba ilikuwa ni matarajio, ila uhalisia sasa hivi insha Allah huenda mwezi wa 10. Kama kuna mtu alifikiri ile Disemba ratiba yetu imewahi kidogo tutamkosa Mzize, yumo. Kwa hiyo mtachagua nyie sasa, winga ije na Albert Kangwanda au winga ije na Mzize. Halo. Karibu. Sawa.
Kwa usajili ambao umefanya mpaka sasa hivi zaidi ya wazawa wa tano, kuna Sembali pia, lakini pia nimesikia juzi president amesema, lakini pia amesema kuna usajili mwingine ya wachezaji wa kigeni, sababu ameshamuona Peter. Mwanzo alisema wawili, kama Peter jana, maana kuna mwingine
Wawili bado.
Wanakuwa watatu.
Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
Kigeni.
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
Kwa
Yaani wewe ni mwandishi.
Sawa.
Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu. Hujaogopa? Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
Kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili Kwa sijui kama kuna mwingine.
Ehe. Anakuja mwingine.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni by the way ni usajili ambao umezungumzwa sana kule usiku. Kwa maana ni usajili. Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda moja, 10 haiwezi kufanana na moja. Maanake moja itakuwa ndio kubwa zaidi. Kwa kama tumeona kwa Shalulile ni kabisa vile watu wanaokuja kila siku itakuwa ni kubwa zaidi.
Mkubwa zaidi.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo mmeitumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na atakuwa ni makubwa kiasi gani
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia president, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania, 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko, lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno, ameuma meno, ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu, Yanga tuwe na timu, Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe, ubora wa hiyo chama, yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress, no stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo, hiyo ndo Yanga.